Kuwekeza. Tumia akili na wewe, tumia akili uwekeze. Tumia akili uendeshe vizuri hiyo bandari. Hiyo bandari wala hata haiwezi kuingiza trilioni 26, 20 na ngapi zinazotaja. Inaweza ikaingiza matrilioni na matrilioni, kwa sababu zinataja trilioni 26, na huyo mwekezaji naye atakula kwenye kichwa chenu. Umesikia? Na mwekezaji huenda atakuwa hapo hapo, pengine pigaga hesabu yeye mara mbili yake, pengine trilioni 52, kwa sababu na yeye lazima apate faida. Kwa nini hiyo faida yote ungekuwa unasoma kitu ambacho ni elimu kabisa, kwa nini hiyo faida yote isingechukua nchi hii? Kwa nini isingechukua nchi? Unasema mtaji wa yeyote aliyefanikiwa kokote alitumia akili, alitumia akili, hakwenda kuomba misaada kwa watu, alitumia akili kwenye rasilimali zilizopo, kwenye vitu vilivyopo, alivibadilisha kwa fedha. Sisi wanaoitwa wasomi wamesomea mavi, wana mavi kichwani.
Ndio.
Na narudia tena, kama wasimamizi wa bandari wa Tanzania hawawezi kusimamia bandari, elimu yao haiwezi kusimamia bandari, wanaletwa wawekezaji. Rais awe mwekezaji, wabunge wawe wawekezaji, mawaziri wawe wawekezaji, jeshi wawe wawekezaji, kwa sababu kama sivyo, tunaamini jeshi wamesoma, Watanzania wamesoma. Tungepeleka jeshi pale bandarini, tupeleke jeshi pale, tupeleke jeshi pale. Kama tunajua jeshi wamesoma na ni wazalendo, tupeleke jeshi. Zile trilioni 26 wanaweza kutukusanyia au DP World, na faida wanayoweza kupata, vyote vibaki Tanzania, vyote vibaki Tanzania. Kama na jeshi letu na wenyewe hawana akili, wenye akili DP World, na jeshi nalo tuondoe, tuweke wawekezaji. Kama jeshi la polisi, majeshi yote hayana akili, hatuwezi tukayaweka pale, watakula, tuweke wawekezaji. Kama mawaziri wa bunge hawana akili za kuendesha na kusimamia pale, kwa sababu ilikuwa pale pale, tuweke tu mzalendo mmoja, tuweke tu mmoja pale, akae mmoja tu, mmoja pale, mmoja tu atasimamia kabisa, anasimamia kwenye kile kinachoingia na anavuta na suruali, anavuta na shati, yeye anaangalia tu kwenye kila kinachoingia na kila kinachotoka. Anatenda kwa kodi robo hata nusu ya hii, sio hii kandamizi hii, kodi ndogo tu ambayo mizigo itaingia mingi. Kama ni kukopa, sio mnakopa mnajenga vyuo vya shule vya watu kutitia, ambayo shule zenyewe zinatengeneza akili ambayo haitafanya chochote, mtaweka DP World. Kopeni, nunueni hiyo maroboti na hiyo mitambo hiyo, isimame pale bandarini pale, iendeshe pale, alafu wekeni mzalendo kabisa kabisa, akae pale amerutura macho yote, anakunja na suruali, anakunja, anaziangalia hela inayoingia. Mnasomea mavi na mna mavi kichwani. Na ninachosema narudia kwa mara nyingine, kama wale wanaosimamia pale hawana akili, wale wanaosimamia pale hawana akili, hawawezi kutuletea faida hiyo. Wanasema kuna wakati mwingine wamekusanya trilioni moja pointi ngapi, matumizi bilioni na bilioni 800, matumizi yaani uendeshaji bilioni 800, faida kama tu bilioni mia ngapi hivi kidogo, faida kidogo, zote zimeishia kwenye uendeshaji. Kwa sababu msomi hasomei ufanisi. Msomi wa Tanzania na wa Afrika husomea upotoshaji, husomea uharibifu, husomea ukwamishaji, husomea roho mbaya, husomea ukatili, husomea makusudi mabaya, husomea uharibifu, husomea ukwamishaji kwa wapambanaji. Hicho ndio elimu ya Tanzania. Nami ushauri wangu kutoka madhabahu takatifu, madhabahu ya Mungu.
Mnazosema kama bandarini pale wasomi hawawezi kuendeleza, hawana akili, basi ujue mpaka mawaziri wasimamizi wao hawana akili, mpaka wabunge wawakilishi mnaosema wawakilishi hawana akili. Basi wote kwa wote tuweke wawekezaji. Jeshi letu hawana akili, tuweke wawekezaji. Tumeshindwa kuwasimamia raia wetu, tukasimamia raia wa kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshindwa kusimamia raia wetu, tukasimamia raia wa kigeni tupatie faida. Hiyo danganya toto hiyo. Danganya toto hiyo.
Ipi?
Kwa sababu kushindwa kwa wale wasomi ni kushindwa kwa waziri mwenye sekta. Mwenye sekta husika. Manake pale ameshindwa yule waziri. Tuwatafute DP World. Tuwape wizara ya viwanda. Tuwape wizara ya uchukuzi. Tuwape wizara ya mambo ya ndani. Amen.
Amen.
Hapo ndo tutasema kwa kweli. Kwa kweli tumeamua kuwekeza. Kwa kweli elimu yetu haiwezi kufanya kazi.
Au watupe tu, watupatie sisi hiyo.
Haiwezi kufanya kazi. Tuwekeze bunge wawe DP World. Rais iwe DP World. Au na wengine wote kama wataenda kuchukua kokote. Watuletee maendeleo. Si elimu yetu haifanyi kazi. Elimu yetu haitufanyi tuwe wazalendo. Taifa lingine na watu wengine wanaweza kuja kuwa wazalendo kwa niaba yetu. Akukusanyie trilioni 26, yeye anaishije? Yeye analipwa nini? Wewe unafanya kazi gani kubwa inayoingiza pesa nyingi zaidi mpaka ukampe mwingine? Ukampe kazi. Unajua watu wanaajiri wenye wanaweza kusema wanafanya kazi mpaka London kule Southampton kuna DP World ndio wanaendesha na London Port ndio wanaendesha. Wazungu wana biashara kubwa kuliko za bandari. Wana kazi zenye maslahi makubwa kuliko za bandari. Siku zote anayeajiri anaajiri wakati ana mradi wenye faida kubwa. Ana mradi wenye faida kubwa. Kwa hiyo huu mdogo huu anampa yote au anamuendeshea. Sisi kama macho yote tunasema tumetazamia pale, inaweza ikachangia asilimia 60 ya budget. Na wenyewe wamekula hapo. Kumbe tukisimama wenyewe itachangia asilimia 120 ya budget. Na zaidi ya asilimia 120 ya budget. Sisi ni kulala tu. Nyumba inajengwa, barabara zinajengwa. Hapo hujahesabia madini. Hapo hujahesabia bandari zingine. Hujahesabia mbuga za wanyama. Nchi tunaishi kama kunguni kwa sababu ya wasomi hawa. Wasomi hawa waliosomea makusudi maovu, waliosomea ukwamishaji, waliosomea uharibifu, waliosomea kusifia wengine. Ndivyo wao wanafanya sehemu nyingi. Kwani nyinyi msifanye sehemu nyingi? Je, mnasomea nini?
Tuombe sisi mkataba huo.
Nyinyi mnasomea nini?
Watupe sisi.
Vinchi vya kwenye jangwa vile, vya kwenye jangwa vile. Vya kwenye jangwa vile vinchi vinaishi kwenye mazingira ya laana vile vinchi. Vinakuja kuwekeza mlio na milima na mito na mvua na maziwa na maji na maporomoko ya maji, ardhi nzuri. Mnawasifu na kuwasifu, hamna hata haya. Mimi siko kwenye Swala la mkataba ni wa milele au sio wa milele, ni wa miaka mingapi, una vipengele gani, wataendeleza nini? Na mimi siko kwenye mkataba. Yaani mimi naona ni ujinga totally. Totally kuwapa watu wengine. We, unampa mwingine akulelee watoto wako. Akulelee watoto wako. Wewe umeshindwa, si atakuwa anabakiza tu kwa mama yako alishawashindwa. Babako alishawashindwa. Mmoja mimi nilimwachia biashara niuzie Lusaka pale, alikuwa anaitwa, anasema wewe uliwahi kuona wapi mtu anampa mtu akamnyee kwa mavi? Biashara yako wewe unampa mtu mwingine akuuzia kuletea faida. Aliwahi kuniambia yule mwanamke, nilipeleka vitunguu nikasema niende nyumbani na viazi, niende nyumbani nikutake umeniuzia. Na sokoni viazi havikuwepo, vitunguu havikuwepo. Vilikuwa vimeshuka vya kwangu tu, nikakuta wameuza wakanikadiria tu pesa kidogo. Na nika jamani, mbona bei haikuwa hizo? Nani hawakwenda wa kumkabidhi mavi akakunyeeko? Yaani wewe ushindwe kuendeleza nchi yako, wewe ushindwe kuendeleza bandari yako, elimu yako unayosoma ushindwe kuendeleza, ukamlete mtu mwingine, mimi sijalishi Mwarabu ni Mchina si nani, yeyote aje akuendelezee. Nina uhakika trilioni 26 na 30 anaweza kukupa, ila huenda kuna vitu atavitoa kwenye nchi yako vyenye zaidi ya matrilioni ya fedha, kwa sababu ile bandari si anaisimamia yeye. Wewe utaenda pale ukaague nini kimeingia, nini kimetoka. Huyu mimi na uhakika ana uwezo wa kuwapa hata trilioni 50, ila akatoa vitu vya zaidi ya trilioni 100.
Mkataba umekataza serikali kwenda kukagua pale.
Sisi tutabaki tu kudanganyishwa vyuo vya shule, shule zenyewe ambazo zinaenda kuzalisha watakaoenda kushindwa kuendesha baadaye.
Umekataza.
Hivi ndio watasema tunaomba msaada, jengeni vyuo vyenye matundu 7. Nyie kazi yenu kwenda kutita tu.
Madarasa.
Vyuo vyenye matundu 7 na madarasa 12 ya shule. Mwende mkasomee kushindwa kuendesha baadaye. Mwende kusomee kushindwa kuendesha vya kwenu. Alafu mnaposoma vyuo mkumbuke vyuo. Vyuo matundu yawe mengi. Tumewakopesha hizo hela au tumewapa misaada. Mkumbuke kujenga vyuo ni afya. Mkumbuke kujenga vyuo. Mnakopa hela mnajenga vyuo vya shule. Mnajenga dispensary, mnajenga hospitali. Sio vibaya, ila BBC wametoa utafiti zaidi ya asilimia 82 ya madawa yanayokuja Afrika ni feki. BBC adui wa Afrika. BBC adui wa Afrika. Wakakwambia dawa zinakuja Afrika ni feki asilimia 82. Ujue zaidi ya hayo ukweli mwingine upo. Dawa feki zinakuja kwa nini? Zinakuja kutengeneza ugonjwa. Asilimia zaidi ya 82 mnasema wanatusaidia kujenga hospitali na kuleta dawa feki. Na wanajenga vyuo vingi hospitalini vya kubahatisha vyuo. Sababu sisi maendeleo ni vyuo na barabara zenye mashimo. Kwa akiwajengea unafunga vizuri mkanda, unasema kwa kweli ngoja nirudi tena chooni. Choo sasa kisafi. Umerudi wamesha kuseti kabisa, tumbo limevurugika, umerudi tena. Yaani maendeleo kweli kwenda kunya. Ndio maana mimi wananijuaga, mimi nikiingilia kati kuongea jambo naongea kwa moyo wa kibinadamu na wa kweli. Na ndio maana nafahamu wananisagia meno kuliko pengine mwanadamu yoyote duniani. Unasema unakopa, huna mtaji.
Automatically. Tumeenda China kule. China wakijenga barabara ambayo inataka kupunguza shida, wamejenga kwenye ile flyover ndefu hivi, wanaweka geti pale. Utakayetaka upite ile njia fupi, njia fupi ile, nenda kachangie pale. Wanamaliza tu barabara ile, pesa hiyo itaingia haraka sana kurudi, kwa sababu wale wote wale luxury, wale luxury wasiopenda msongamano wanaamua kukatisha hivi, wakipita mbele kuna kutana geti, changia bwana, zinaingia tunakuta baada ya muda mfupi hela za barabara zimerudi, wameshapeleka pengine. Sisi tunajenga vyoo vya shule na shule. Kuna walioweka bandarini wameshindwa kuendesha bandari, wana PhD, wana degree, au la kwanza la pili, unazidi kuwajengea na vyoo. Una jeshi, unaita wazalendo, unaita wasomi, wanashindwa kuendesha bandari. Unazidi kujenga shule. Hizi shule tungekaa chini tujiulize. Tungekaa chini tujiulize sisi tunasomea nini? Tungekaa chini tujiulize. Hiki tunachosoma sisi sio shule. Kwa nini tujiite tumesoma lakini kila kitu tu na shida tunaweka wawekezaji? Mashirika ya ndege, mashirika ya ndege. Mfanyabiashara mmoja binafsi anaweza kaendesha akapata faida. Sisi ya kwetu nchi nzima na misomi na midigrii na diploma, kunesa tu, wanasomea tu kunesa kwenye kiti na wana ofisi kubwa na kujiita manager na kuweka sekretari. Unakuta kila mwaka hasara. Hasara umesoma. Mabasi kuna mashirika, kuna makampuni ya kina Abudi, kuna makampuni ya kina Shabibi, yapo miaka mingi, basi kadhaa zinaongeza basi kadhaa. Sisi kila mwaka mabasi hasara,
Mwendo kasi.
mabasi hasara. Unaita wasomi.
Mwendo kasi.
Wadau pale, shida sio wasimamizi wale wa mabasi tu, kuanzia waziri mwenye sekta husika, waziri naye elimu yake inabidi kuweka mwekezaji. Hiyo ndio utaelewa. Na kufeli kwa waziri, kufeli kwa rais, na bi rais mwekezaji. Kama waelewa tunaposema nchi inauzwa kuweka bandari, moyo wa nchi bandari, moyo wa nchi. Hawa watu wakiingiza silaha pale mtajuaje? Jana nilikuwa nasikia wanasema kwamba kwenye masuala ya ulinzi tutalinda sisi. Mtalinda nyinyi, mmeshindwa kulinda watu wenu, mkalinde wageni.
Hawezi kufungua kontena, watalinda nini sasa?
Mkalinde wageni. Moyo wa nchi. Moyo wa nchi, moyo wa nchi. Mnaweka wageni. Kwa sababu bandari ndo njia kuu ya kupitishia shehena. Ndo njia kuu. Ndio maana najaribu kurukia Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, baadaye naanza hapana, ni Dar es Salaam tu peke yake, baada ya kelele. Lakini unajua tu kabisa bandari, maziwa, bahari ndio njia kuu za kupitishia shehena. Silaha nzito nzito hupitia bandarini. Moyo wa nchi, moyo wa nchi. Unaweka mwekezaji, unaweka mgeni ndo ana operate pale, ndo awe bosi pale. Alishakuwa bosi, hata kama kako ka kwako pale kana mwanya mwanya, kakile kakimzingua tu kidogo na kapakazia chochote, ondoka hapa. Sisi tunataka atakayekuwa anasema tawile kwa kila kitu. Nani akuendelezee nchi yako ushindwe wewe? Nani? Nani akuendelezee nchi yako ushindwe wewe? Nani akuendelezee nchi yako? Wasaini mikataba mingi tu, wasaini wakasaini huko.
Ila wa bandari kusaini watasaini kwa sababu hatuna cha kuwafanya. Lakini tutaendelea kuongea mpaka mwaka kesho. Miaka yote, miaka yote tutakayokuwa hai tutaendelea kuongea. Na najua ziko hatua nyingi za kutuua, kutufunga, kututesa na vyote watakayokuwa wanafanya. Lakini kila tukipata nafasi ya kuongea, tutaongea kitu ambacho kingeleta utu wa kweli, haki ya kweli, ubinadamu wa kweli katika nchi zetu. Bwana asifiwe. Haya, nimemaliza hayo.